Machozi na huzuni zimetanda nchini na duniani kote kutokana na kifo cha aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Rais Emilio Stanley Mwai Kibaki. Kibaki aliyezaliwa kijijini cha Kimuri, eneo bunge ya Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, mnamo Novemba 15 mwaka 1931. Mwai Kibaki aliwahi kuwa naibu wa rais wa nne chini ya uongozi wa aliyekuwa rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi. Baadaye Emilio alichaguliwa kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya ambapo aliongoza katika kipindi cha miaka 10 kutoka mwaka wa 2002 hadi 2013. Emilio alimuoa mkewe marehemu Lucy Kibaki ambaye alifariki mwaka wa 2016 na ambaye walikuwa wamejaliwa na watoto wanne ambao ni Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, Daniel Kagai na Anthony Githinji. Rais Emilio Mwai Kibaki amefariki akiwa na umri wa miaka 90. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kusubscribe katika chaneli yetu ili tukujuze ya mengi na ambayo yanachipuka. Asante.